Sasa hoja nyingine kama Muhammad ni nabii wa uongo, akufundisha mafundisho ya manabii wa Agano la Kale, ni habari ya Mungu, habari ya Mungu mmoja. Muhammad alifundisha Mungu mmoja, Allah, asiye na mwana, asiye na roho, asiyeingia katika historia ya watu. Tumeshasoma hivi. Hakuzaa, hakuzaliwa, hana ukaribu wa aina yoyote. Na akaweka shahada kwamba shahada ni ya kweli kwamba hapana Mungu ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Niambie nabii gani kwenye Biblia ambaye amewahi kufundisha kwamba hapana Mungu ila Allah, Muhammad mtume wake? Ni nani? Hakuna nabii aliyefundisha hivyo. Hakuna. Tutakuja kuona vizuri baadaye, sema Allah maana yake Mungu. Sasa tutakuja kuona huyu Allah anasema ni Mungu, ndio Mungu wa kweli huyu au ni mwingine. Tutaangalia mbele kidogo hapa. Unaona Muhammad kaja kuleta habari za Mungu nani? Allah. Mungu wa Biblia hujifunua binafsi, anazungumza, anaingia katika historia, anaonekana kwa wanadamu. Kusoma Kutoka 3 ile alivyokuwa anaongea na Musa ile. Moja kwa moja kusoma Isaya 6:1-3, utaona alivyokuwa anaongea na Isaya. Kama mtu anafikiri.
Ina maana alionekana. Tukisema alionekana, tunaweza tukawa tunampinga tena Yesu aliyesema hakuna aliyemwona.
Tunasemea utukufu wake. Tunasemea utukufu wake ulionekana.
Okay.
Akiongea na watu kwa sauti na utukufu wake, utukufu umejaa pale, anaongea na Mungu kupitia utukufu wake. Hiyo maandiko yameeleza wazi.
Lakini hata sisi Wakristo tunakubali kwamba hakuna anayefanana na Mungu
Katika nini sasa? Unaposema kwa anayefanana na Mungu, fanue katika nini?
katika kila kitu.
Katika nini? Unaposema fanana na Mungu katika nini? Huko amesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Yaani kiwango cha kuingia kwenye mbingu tufanane utakatifu na Mungu. Ndio kipimo. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa kipimo ni hicho. Unaposema mfanane na Mungu katika chochote, lazima ufanue katika engo ipi? Kutambua mema na mabaya hujui wewe.
Unajua.
Mungu hajui jambo hilo.
Anajua.
Hamjafanana hapo. Unaposema mfanani, udadavue, usiongee tu katika lugha ya jumla, general language, bila kudadavua. Unawacha watu njia panda. Kwamba ufanane na Mungu katika uwezo, mamlaka, nguvu na utukufu wake. Hiyo ndio ufanane na yeye. Yeye anajua mambo yaliyokuwepo, yaliyopo, na wewe hujui. Sasa jina la Mungu Agano la Kale, sasa huyu amekuja kuleta Mungu Allah. Lakini Mungu aliyemhubiri manabii wa Agano la Kale, yeye aliitwa Yahweh au Yehova.
Okay.
Ukisoma Kutoka 3:14 hadi 15. Hebu nisomee hiyo.
Okay.
Aliitwa Yahweh au Yehova au mimi niko ambaye niko. Hilo Yahweh ikiwa na maana yeye aliye yupo. Hiyo Yahweh au Yehova, yeye aliye yupo au Bwana.
Mstari wa 13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Endelea.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Ambao Kiebrania wanasema Yahweh ama Yehova. Huyu ndiye Mungu ambaye aliwatuma manabii wa Agano la Kale, walimhubiri huyu, walinena habari za yeye. Hata manabii wote, kwa mfano ukiangalia, tumeona Musa, ukija Elia, nabii Elia Wafalme wa Kwanza 18:36 39.
Okay.
Anasema Bwana we ndiye Mungu, kwa maana Yahweh. Tukisoma ile Yeremia 10:10, kwa maana we Bwana ndiye Mungu wa kweli, kwa maana Yahweh. Kwa tunamuona Daniel ukisoma 9:4, Hosea 12:9, hawa wote wanaelezea habari ya Yahweh au Yehova, yani Bwana. Lakini Muhammad hakuna hata nabii mmoja aliyemtaja Allah, kwa sababu yeye siye Mungu aliyewatokea manabii wa Israeli. Ni Mungu aliyezuka Arabuni. Tutaangalia baadaye kidogo tabia zake, mafundisho yake, utagundua. Na ndio maana huyu anasema kamtokea Muhammad. Hivi Mungu wa kweli Yehova anaweza kujipinga?
Hapana.
Aliyewapa manabii tabirini, anakuja Masihi, atateswa, atazikwa, watu wasamehe kupitia damu yake. Alafu huyo huyo aseme uongo, hawakumsulubu, hawakumua. Huyo huyo inawezekana? Nakwambia huyu Allah ni Mungu wa uongo ambaye alimuongoza Muhammad kuja kupinga kweli ya Mungu. Yaani walifia kupinga kifo cha Yesu Waislamu hapo. Na walikokwama mazima. Na ndio maana anapiga vita sana hapo, wala sio sehemu nyingine. Sasa huyu ni Mungu Muhammad nabii wa uongo kwa sababu amekuja kuhubiri Mungu mgeni, Allah ambaye si Mungu wa kweli, ambaye ni Yehova.
Lakini tukisema habari ya kupingana, basi kwenye Mungu wa Biblia huyu Yahweh ndo anapingana zaidi. Tunakuta hapa anamwambia Musa kwenye zile amri za Mungu usiue. Mbele tu kidogo anafika anamwambia nenda kawaue sijui watu wa kabila fulani, nenda kawaue Midiani, nenda kawaue nini.
Wale media alishasema, sababu niliwahi kufunza somo hilo kwenye nafikiri Kumbukumbu sura ya 7 alishaeleza. Sura ya 4, sura na sababu ya kuwaua. Anasema walikataa kufuata sheria na amri zangu Japo niliwaonya, nikawaelekeza, nikawashauri, waliamua kuwa kama wanyama. Nami baada ya hapo nikaamua kuwahesabu kama wanyama wa kuchinjwa, yani akawalaani. Ndio sababu alishaeleza vizuri sana sababu hiyo wale watu. Na akasema mkiwaacha wataambukiza nyinyi na kuwaharibu. Hawa nilishawalaani, niliwaonya, niliwaelekeza, nikawashauri, nikawaambia, wakagoma, wakawa kama wanyama, nikawahesabu kama wanyama wa kuchinjwa. Hiyo ndio sababu. Hata leo Mungu anapokuonya anakuambia hutaki.
Lakini wewe Mungu anakuja kutuambia yeye habadiliki badiliki, lakini kumbe baadaye anabadilika, alivaa mwili akawa Yesu.
Hiyo ni mada nyingine, mimi sitaki niende nje na mada kabisa hiyo.
Nazungumzia tu kwenye kupingana kwamba kwa nini anasema yeye huku hana mwana, huku tena anasema ana mwana, kwamba kwenye Qur'ani, kwenye Biblia Mungu anasema ana mwana, kwenye Qur'an unafika anasema hana mwana. Si ni yeye mwenyewe tuseme ndio hivyo hivyo basi, ana dynamics hizo za kubadilika.
Hapana, Mungu wa Qur'ani Allah sio Yehova. Ndio maana umesema yeye anasema na wana, huyu ana wana. Hao ni wawili tofauti.
Ndio.
Nimeshakueleza kwamba huyu sie ni Mungu mwingine kabisa. Mungu habadiliki.
Okay.
Unaona anavifanya vishakuwa na utaratibu toka mwanzo. Huyu ni Mungu mwingine kabisa. Ndio maana kama Muhammad ni mtume na nabii wa uongo kwa sababu alitumwa na Mungu feki ambaye ni Allah, kwa vigezo na hoja ambazo anazitoa mpaka sasa hivi. Hakuja kumhubiri Mungu ambaye ni Mungu waliyemhubiri manabii aliyejulikana kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sio huyo. Alikuja kuhubiri Mungu mwingine, Allah wa Maka. Kila kitu ni Maka, Maka, Maka. Huko ni Mungu mwingine kabisa. Na ndio maana alipingana na maelekezo, mafundisho ya manabii wa kweli ambao manabii waliyafundisha. Unaposoma hapa jina Allah linalolingana na kimuundo tu kwa sababu ya Elohim na Allah, zote zina mizizi ya neno Mungu, lakini kiimani na kihistoria sio yule yule kwa sababu ya mafundisho na maelekezo yake. Tunaweza kuona muda si mrefu hapa.
Sawa.
Haya, fundisho kuhusu ibada kwamba Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa sababu alikuja kufundisha vitu kinyume na nani? Na Mungu wa kweli.
Okay.
Haya, Muhammad anawaambia watu wafanye swala tano kwa siku.
Okay.
Niambie nabii gani kwenye Agano la Kale, iwe Ibrahimu, iwe Musa, iwe Daudi, iwe nani, aliyewahi kuwafundisha watu swala tano?
Sijui.
Habari ya kufanya ibada ni habari ya mtu binafsi kabisa. Sasa yeye akaja kuleta habari ya swala tano, na hiyo swala mwelekee kibla, nani kafundisha? Hamna. Anazidi kuwatoa nje kabisa bila wao kujua. Jana anapokuja hata mtu nishakwambia mfano wa tapeli. Ndio maana tunatapeliwa, maana anapomjia na zile swaga, zile sound zile, mtu anaamini huyu ni mtu mzuri kabisa. Akija kustukia too late. Sasa na Waislamu wanaoamini Muhammad siku ambapo anapokufa, siku ya kiyama ndio itakuwa kiona kusaga meno.
Lakini kwa mfano huo, yeye Mtume Muhammad anasema watu waswali swala tano. Tunakuja kwa Musa tunakuta yeye hajawaambia watu waswali swala tano. Tunakuja kwa Yesu tunakuta Yesu anasema kesheni mkiomba. Sasa na Yesu naye tuulize, kuna nabii gani huko alikuwa amesema yeye watu wakeshe wakiomba?
Tumesoma vituka mwanzo, Mungu aliwaamuru watu wafanye ibada, wamwabudu yeye. Kwa kwambia baada ya kufanya ibada ni jambo ambalo halina kipimo wala ukomo. Ni wewe, yani muda wote unapotembea mwanadamu, hivi tunavyoongea muda huu. Bwana Simulizi, tupo kwenye ibada. Ibada haina muda kikomo. Ni muda wote 24 hours upo kwenye ibada. Unapotembea, unapokaa, unapoongea, unapojibu, unapowaza, upo kwenye ibada. Iko hapo. Sasa Muhammad akasema swala tano. Nani anafundisha swala tano nabii? Hakuna. Na anasema nimepewa sheria dini ile ile ya Musa, ya Nuhu, ya Isa. Mbona tuone Musa akifundisha watu swala tano? Wala Isa akifundisha watu swala tano? Ni uongo tu. Haya, saumu mwezi wa Ramadhani. Muhammad awaambia watu wafunge siku 30 kwa kuona mwezi wa Ramadhani ukiandama, na wafungue kwa kuona mwezi wa Ramadhani ukiandama. Niambie nabii gani kwenye Agano la Kale aliwahi kufundisha watu wafunge kwa kuona nani? Walikuwa wanafunga fungu siku 40, 50, siku 3, siku 4 katika mifungo. Kila mtu kufunga kwanza sio amri kwamba lazima ufunge, ni wewe mwenyewe unafunga kumtafuta Mungu. Mnapoona mambo ni magumu kufunga, hakuna muda wala siku wala mwezi. Kwa Muhammad nabii wa uongo anayewaingiza kwenye miungu ya kipagani ya kuangalia miandamo ya miezi, hiyo nayo kuna mada yake kwenye somo la asili ya Uislamu, ndio kuna mada yake hii habari ya miezi hii. Kwa hakuna nabii aliye kufundisha watu namna hiyo. Muhammad tu ndio anajua kwamba huyu ni mtume nabii wa uongo. Lingine fundisho kuhusu Torati na manabii.
Ndio.
Naona huyu Muhammad alikubali kwa maneno ya Musa na manabii waliotumwa na Mungu, lakini Qur'an nasema maandiko haya yamepotoshwa. Taarifu. Huyo ni Muhammad.
Okay.
Anasema manabii maneno yale yalipotoshwa. Maneno ya nini? Maneno yaliyo kwenye nini? Kwa manabii.
Sasa yalipotoshwa, ina maana anamdogosha Mungu kwamba alishindwa kulinda maneno yake.
Lakini tunaona hata kwenye Biblia anasema kalamu ya waandishi imetia sijui ujanja. Kuna mstari Yeremia 8:8 anasema kalamu ya waandishi imetia.
Yeremia 8:8.
Ina maana na pale pale inaonekana kwamba Mungu naye tena alishindwa kuyalinda hata yale ya kina Yeremia.
Ile ni kitu kingine kwa Yeremia, alikuwa anaongea na waandishi wale ambao walikuwa wanapotosha tafsiri. Tazama karama yenye uongo ya waandishi, scribes, walikuwa wanatoa tafsiri ya uongo dhidi ya watu kulinda uovu. Hata Yesu alikemea sana jambo hilo, kutoa tafsiri ya uongo ili kulinda uovu, kwamba ile haina shida, Mungu alikusudia hivi, kumbe unamdanganya mtu. Ndicho alichokilenga pale. Haina maana maandiko yameharibiwa. Hivi unajua kuna kitu maana simulizi mimi nashangaa kitu kimoja. Ndio maana akasema Waislamu wengi ni maamuma, na hata ule ufahamu wa kawaida maana hata critical think wa kufikiria fikra tunduzi na kuwa mtu hana. Hivi unajua wanamchukulia Mungu labda kipindi kile ni kama watu walikuwa ni wajanja kuliko Mungu mwenyewe. Hivi Mungu aliyekuwa anawapa pumzi na uhai wanaharibuje kitabu chake na waangalia? Wanakiharibuje?
Lakini tunaona kuna mambo mengine ambayo walimfanyia Mwenyezi Mungu na amewapa pumzi na uhai. Tukianzia tu mfano kwa Adamu mwenyewe, ameambiwa usile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akala.
Hiyo Mungu alipoumba aliweka will. Aliweka will kwa maana ya hiari.
Sasa si ndio hivyo hivyo, ndio hicho hicho kitu kinatokea.
Sio hivyo hivyo. Hiari ni maamuzi yako, ameshakupa akili na ufahamu wa kutambua.
Ndio.
Akawaambia ukichagua mabaya imekula kwako ni 1 2 3. Ukichagua mema ni hivi. Ufahamu na uwezo huo unao kwenye mikono yako, hiyo nimekupa binafsi.
Ndio.
Sikupangii.
Ndio.
Nimekupa uwezo huo na hiyo karama nimekupa. Kwa Adam alipoamua kwa hiari yake kufanya dhambi, hata leo watu wanaamua kufanya dhambi kwa hiari yao. Hilo wala halihusiani na habari ya kuharibu maneno ya Mungu aliyo maagizo, mwongozo wa Mungu, yani sheria, amri, sheria na kanuni, eti watu waziharibu, hapo Mungu anaangalia watu wema wakose mwongozo. Unajua kuna vitu ambavyo binadamu anafikia hatua ni kama kufuru fulani, ama anajizima data kwamba Mungu aliyeandaa mwongozo uwasaidie watu walio tayari kuufuata, alafu eti watokee wahuni wanauharibu, unapotea, alafu na watu wanaingia kwenye uharibifu, wamekosa mwongozo wa kweli, Mungu aliuharibu akaangalia tu, alafu inakuwaje siku ya mwisho atawahukumu hawa?
Okay. Si Mungu mwenyewe tunaona yani mara nyingi sio kwamba yani ni kitu cha ajabu kwamba watu wanaweza wakaharibu vitu vya Mungu au maneno ya Mungu. Hatuoni kitu cha ajabu kwa sababu tayari walishaharibu mara nyingi sana. Yani mara nyingi sana wameshaharibu. Na hata tukitumia basi hata huo mfano, tunasema kwa mfano Mtume Muhammad anaharibu maneno ya Mungu kwa kusema maneno ya Mungu hayakukamilika. Mbona tunaona na inaendelea mpaka leo? Kwani Mungu amefanya nini?
Inaendelea wapi?
Si kama hivi sasa hivi tunavyoongea, si tunaongea jambo hilo kwamba basi tufanye kweli Qur'ani ni uongo. Tukisema Qur'ani ni uongo ina maana Mungu anaangalia tu hiyo Qur'ani iwepo wakati ni uongo.
Uzuri kweli ipo, yani ndio uzuri.
Ndio.
Ukweli kweli ipo.
Ndio.
Yani na alishatuonya manabii wa uongo, mafundisho ya uongo yatakuja. Lakini uzuri kioo mnacho, wala msipate tabu. Kioo nini mnacho hiki hapa. Ndio maana kipimo, yani hii ni kama unavyoona ukienda bureau de change, fedha za kigeni zile, pale kuna mashine ambayo maana dola feki kuitambua kwa macho ni vigumu.
Ndio.
Dola feki kuitambua kwa macho ni ngumu sana. Wale wajana wanaziunda kwa kiwango cha hali ya juu dola feki. Lakini kuna mashine maalum ya kuzigundua. Unapoingiza pale na dola zote ni change, wanaziingiza nywi zikivutwa mpaka upande wa pili, wakageuza zikavutwa, hizo ni original na kuchenjia hela zako. Mashine ikizitema ni kanyaboya. Sasa mashine check up ya manabii wa kwenda wa uongo na mafundisho mengi ni Biblia. Inapopingana yaliyoko humu, hiyo tunajua ni dola feki, ni mafundisho feki yanapopingana yaliyoko humu. Kwa hiyo mafundisho feki yanaendelea, lakini ya kweli yapo.
Sasa natumia mfano huu uliokuwa unatumia hapa kwamba amekuja akasema kwamba maneno ya Mungu ya kwenye Biblia yamepotoshwa.
Hawezi Mungu kuruhusu.
Kwa hiyo hapo yeye ndo anapotosha. Na unasema Mungu kweli angeacha watu wake wapotoshe, labda Biblia tuseme, wapotoshe maandiko kwenye Biblia. Sishangai sana ikiwa mfano wa watu ambao walikuwa wanaongozana nao sana Mwenyezi Mungu ni watu wa Israeli. Watu wa Israeli mara ngapi walikuwa wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu na bado akawa anawaangalia tu.
Nimesha simulizi, nimesha kueleza vizuri, kama unielewe nirudie tena kwa msisitizo. Mungu alipoumba mtu, na wewe simulizi hapa, Mungu amekuumba na hiari.
Ndio.
Na ndio maana ukiamua kufanya jambo baya, nafsi inakusuta kwamba
Na ndo nina hiari hata ya kupotosha Biblia.
ilivyo inakuja hapo.
Ndio.
Lakini kasema kwenye habari ya muongozo wa Mungu ambao ni neno lake, hawezi kuruhusu mtu auharibu kwa wale watu wema wakose muongozo wake.
Ndio.
Hilo Mungu aruhusu. Kama una muda ukisoma Yeremia 36 utaona hapa.
Okay.
Ni ndefu sura yote, kwa wakati wako utaisoma.
Okay.
Mfalme mmoja aliyekuwa ameharibika aliitwa Yehoyakimu, alipokwenda kulichoma gombo ambalo ilikuwa ni kopi iliyokuwepo Ikulu, akaiteketeza yote.
Ndio. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu alionyesha uwezo wake, akamwacha ile gombo ambayo ilikuwa ni nakala iko kwa mfalme, akalichoma lote. Alafu alipolichoma Akakunguta mikono kama shamaliza uzia. Mungu akamwambia nabii Yeremia, nimemwacha alichome lote ili kuonyesha uwezo wangu. Muite mwandishi wako Baruku, kaandike tena upya neno kwa neno, koma kwa koma, yale yaliyokuwemo mwanzo kwenye gombo ambalo ameliteketeza. Kweli kaandikwa tena upya, akaambiwa Bwana, kama wewe kidume na ili choma tena. Yule bwana akachemka. Unaona jinsi Mungu alivyokuwa na wivu na uwezo wa kulinda neno lake. Kwa mfano watu wakisoma soma Isaya 48.
Mstari wa 8 anasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Nabii Isaya anasema huyo. Na kwa Nabii Daudi
Daudi
12:6 kwanza Zaburi.
12:6 anasema, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
Unaona yaani kusafishwa mara saba ni neno ambalo Mungu alipo amelichuja kwamba limeenea kwa viwango vyote.
Okay.
Alihitaji chochote cha nyongeza. Soma Zaburi hiyo hiyo 119 mstari wa 89.
119 Zaburi.
Mstari wa 89.
Mstari wa 89 anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Unaona neno lako lasimama imara hata milele. Haliwezi kuharibiwa wala kufanya chochote. Hata Mithali kusoma 35:6. Na hii imeeleza yale yale. Hata Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hata yodi moja ya Torati haitaondoka. Yesu ni mwongo? Alikuwa anawadaa watu.
Alikuwa ni mkweli.
Sasa anapokuja Muhammad baadaye miaka 700 anakuja kusema viliharibiwa, ndio utasema wewe Muhammad kaa pembeni, wewe ni muongo, una hoja, una issue. Kwa sababu Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu hawezi kusema neno lake alilinda akashindwa kulilinda. Kama anashindwa kulinda neno lake, ninyi atawalindaje wanadamu? Atawezaje kuwasaidia? Ni vitu ambavyo najua, ndio maana huwa nasema siku zote kwamba watu wana tabia ya kumdogosha Mungu kwa namna fulani. Kwa hiyo Muhammad, ibada za Kiislamu ni mfumo mpya wa kidini, si mwendelezo wa maelekezo ya manabii. Ikiwa Muhammad anadai kuendeleza manabii, asingedai maandiko yameharibika, bali angeathibitisha kama alivyosema Yesu 24:27 Luka 44. Anasema haya ndio yanaandikiwa katika Torati na manabii. Anaambia mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja wala nukta moja manabii itaondoka hata itatimia. Yesu amesema hivyo mpaka kiyama. Kija Muhammad miaka 700 anasema yaliharibiwa. Ebo. Lakini shida ni hiyo kwamba walishamwamini Waislamu. Nimesema Waislamu walio wengi ni maamuma kabisa. Yaani kwenye Biblia humu ni giza, hawajui chochote. Na Qur'ani yenyewe hawajui chochote. Wao ni wasamina watuana. Na akili zimeshafungwa na Ibilisi, ameweka giza zito, hawawezi kuelewa kabisa. Wao ni kupinga tu kitu ambacho hakijui. Hiyo ndio shida yao. Huwa naona kwenye komenti zao mpaka nawahurumia kwamba shida yao ni nini hawa watu? Wamefungwa na adui kwamba isiwazukie nuru ya Injili ya Kristo. Lakini pia naendeleza kutoa vigezo, nimalizie kuwa Muhammad ni nabii wa uongo kwa vigezo vingine hapa.
Sawa.
Muhammad kwamba yeye hakuja kufundisha mafundisho ambayo alifundisha manabii. Kwa mfano kuna issue habari ya mtoto aliyekusudiwa kutolewa sadaka. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia inaelezea habari ya nani?
Ya Isaka.
Ni Isaka vizuri sana. 22 Mwanzo moja sura nzima 22. Lakini yeye kaja kusema ni Ishmaeli. Kitu tofauti kabisa. Na hapa kuna mzizi mzito. Kwa nini alitepusha? Alikuwa anakwepa ukombozi wa Yesu mbele. Yaani Ibilisi alianzia mbali kuharibu kuwa akili za Waislamu na wanaomwamini Muhammad kwa kuanza kuweka mchepuko wa kuwapotosha, kwa kuanza kusema aliyekusudiwa ni nani? Ni Ismaili wala sio Isaka. Akijaribu kukataa Yesu pale. Alianzia mbali Muhammad. Kwa Muhammad alikuja kufundisha mafundisho ambayo ni ya uongo. Lakini jambo lingine, tukisoma Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 ukurasa wa 74 hadithi namba 927 22, kasema Mtume aumfikii Muislamu msiba ila Mwenyezi Mungu umfutia makosa yake, hata mwiba ukimchoma Mungu anamhurumia, anamfutia madhambi yake. Hebu niambie, ni nabii gani aliyewahi kuja kuwafundisha watu kwamba Mungu eti ukichomwa na mwiba hivi, ukichomwa na mwiba Mungu anakuhurumia, dhambi zinafutwa? Ni nabii gani mjua kwenye Agano la Kale kwa kufundisha hivi? Ndio maana nikwambia ni mafundisho ya kitapeli ya uongo haya, na watu wanaamini kabisa. Yaani kila siku namna hiyo, eti ukichoma nkwe, aya, Mungu makosa yote yanafutwa. Haya, tukisoma kitabu hiki hapa kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao. Mwandishi ni Dr. Hamad Sakiri, mfasiri ni Abu Jafari Chief. Sasa ukisoma ukurasa wa 20 uje uniambie ni nabii gani aliyefanya kitu hiki. Watu wanaambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Sio la chuki.
Hatumchukii Muhammad, ni mwanadamu mwenzetu aliyepotea njia. Tunahurumia ambao mpaka leo wanamfuata kwa kwenda kupotea njia. Kitabu hiki ukisoma hiki ukurasa wa 20 cha kitabu hiki ambacho ni cha Waislamu, kuna Kiarabu, kuna Kiswahili hapa.
Ndio.
Kinasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani, shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini, kumbuka amesema watoto wake ambao ni majini huku, walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu. Unaona maneno haya kwamba Muhammad alimsilimisha shetani akawa ni mfasi wake. Na wewe unajua baada ya shetani ni mlaaniwa, lakini kumbe ni Muislamu, yupo kwenye Uislamu na ni muumini katika Uislamu. Kitabu hiki hapa, shetani Muislamu. Kwa ina maana anasema ndugu ya Muislamu ni Muislamu. Kwa hiyo Waislamu wa kibinadamu ndugu yao ni shetani na wanae ambao ni majini. Kitabu kimeeleza kwa majini wana wa shetani au walitangulia kusilimu kama baba yao shetani, wakaja kusilimu baadaye. Ni nani ni mtume aliyewahi kumsilimisha shetani wakati ni mlaaniwa, mpoteza watu? Unajua Muhammad ni nabii wa uongo. Haya, tukisoma Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na 4 ukurasa 74 hadithi namba 924, kasema Mtume, homa ni bahati ya kila Muislamu kwa adhabu ya moto, na homa ya siku moja inafuta madhambi ya mwaka mmoja kamili. Hebu bwana simulizi, kweli homa ni bahati? Homa ni mateso, homa ni matatizo. Eti ukipata homa Mungu anakufutia madhambi ya mwaka mzima.
Sawa mwalimu, mimi natumia mfano hapo kwenye ni mtu gani, mtume gani aliyekuja kumsilimisha shetani. Tunaona Yesu aliwachagua wanafunzi 12 na mmoja wao alikuwa ni shetani. Na Yesu mwenyewe anasema nimewachagua nyinyi na mmoja wenu ni shetani.
Alicholenga Yesu ni ile roho ya shetani iliyokuwa ndani ya Yuda ya usaliti. Maana usaliti ni kazi ya Ibilisi. Huyu Ibilisi ambaye ni Muislamu ndiye mharibu huyu. Alishamshawishi Yuda kwenda kumsaliti Yesu. Aliposema nimemchagua mmoja wenu ni shetani, kwa maana tabia ambazo Yuda alishazipata kishetani. Hata leo mitaani ipo, Ibilisi nini? Hebu niondolee Ibilisi hapa. Toka Ibilisi kwangu. Kwa maana tabia na mwelekeo wake. Hiyo ndio alichokuwa kilenga Yesu pale kwa Yuda.
Okay.
Na alisema kwamba mmoja wenu shetani hapa ameshamtia nia ya uovu. Aliwaambia wale wanafunzi wake kwamba ilikuwa ni Yuda. Sasa Muhammad hapa kamsilimisha shetani. Kitabu kinasema wanae na shetani majini walitangulia kusilimu kabla baba yao shetani. Kwa hiyo Muislamu yote wa kibinadamu, shetani ni rafiki yake, ambaye shetani mlaaniwa ndiye adui yetu wa Kristo, yeye ni Muislamu. Sasa unaweza ukaona ni nani nabii alifanya hivyo? Kwa naambia Muhammad nabii wa uongo, ambaye na mara nyingi manabii wa uongo huwa wanatumwa na mashetani ndio wanaowaongoza, si Mungu. Hapa anasema eti homa ni bahati ya kila mtu. Kweli homa ni bahati bwana simulizi?
Hapana.
Eti homa ya siku moja inafuta madhambi ya mwaka mmoja kamili. Yaani maana yake mwaka mzima unapeta kwa kupata homa ya siku moja tu. Kama pepo ni hivi, mbona ni rahisi sana? Ndio maana nimekuambia Muhammad ni mtume nabii wa uongo aliyekuja kupingana na mafundisho ya ibada ya kweli ndani ya nini? Ya Biblia. Haya, Mkweli Mwaminifu juzuu ya kwanza na ya pili. Hivi ni vitabu vya hadithi, ninavyo nyumbani sikuvibeba. Kwa sababu watu wanavijua vizuri tu. Ni vya hadithi Al-Qudus kutoka Bukhari na Muslim. Ukurasa 206 hadithi namba 467. Kasema Mtume akiwa mwanamume akimtazama mkewe kwa matamanio ya kuingiliana, naye mkewe akamtazama mumewe kwa ajili hiyo, basi Mwenyezi Mungu anawatazama utazamaji wa rehema. Mume akimshika mkewe mkono kwenda chumbani kutimiza haja yao, basi anadondoka, yanatoka madhambi yao kupitia ncha za vidole vyao. Hivi kweli bwana simulizi, eti mtu anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa na mke wake wakaenda chumbani kumalizana, eti Mungu anamwangalia kwa jicho la rehema, alafu anawasamehe madhambi yanadondoka kupitia ncha za vidole, wanashughulika huku, dhambi zinachomoka kama risasi, chwa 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 zinatoka. Ni nabii gani au mtume gani aliyefundisha mambo kama haya? Kimsingi ni mambo hata mtoto mdogo hayamuingia akilini haya.
Lakini si hata sisi Wakristo tunasemaga ndoa ni kitu chema. Sasa kama kutakuwa kuna tendo la ndoa, si ndio bado mnaendeleza kitu chema ambacho ni baraka kwa Mwenyezi Mungu?
Cha kufanya usamehewe dhambi.
Unapopata baraka maana yake ni maana yake uovu unatoka.
Kuna andiko linasema mkifanya tendo la ndoa mnasamehewa dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Kama Mungu unapokwenda kuchukua kufanya ngono, Mungu dhambi zenu zinapita kwenye nchi za vidole, zinachomoka, zinaondoka. Hakuna kitu kama hicho.
Hadi mafundisho ya uongo tu.
Lakini mwalimu, tunajua kuna figurative language ambayo kila siku kwenye Biblia tunasema Biblia imeandikwa kwa lugha hii, Biblia imeandikwa kwa lugha hii. Inawezekana hapo napo ilikuwa inatumika figurative language anaposema dhambi zinachomoka, kwa sababu dhambi si kitu kama misumari au damu au ni kitu fulani ambacho unaweza kukishika sehemu. Naye labda alikuwa anatumia lugha ya picha.
Hii sio lugha ya picha, ni kitu ambacho kiko wazi kabisa.
Sasa dhambi kwa kawaida zitachomoka kati dhambi si kitu kinachoonekana.
Ndio hizo dhambi si ni roho, maana yake zinatoka.
Ndio.
Dhambi ni roho, zinatoka ndani yako kwa tendo la ndoa.
Ndio.
Ni mafundisho ya nabii wa uongo tu. Maana kwambia Muhammad ni nabii wa uongo kwa mafundisho ambayo hata Muislamu, ndio maana mafundisho zamani, bwana simulizi, tulipokuwa tunafundisha peke yetu miaka ya nyuma kidogo, miaka 90, ilikuwa inaonekana ni kufuru, Waislamu hawakubali. Lakini baada ya kuanza midahalo na mihadhara na vitabu vya hadithi, ulimwengu umefunguka, wakaanza kuelewa somo kwamba ala, kumbe mambo ya Uislamu ni ya ukweli haya, na vitabu viko, wanaishiwa, yani wakaishiwa pose. Mwingine akaniambiaje, mchungaji, hicho nimekuelewa, ila ngoja tubebe hivyo hivyo, tutajua mbele kwa mbele, lakini haviingia akilini vitu hivi. Unaona? Kasema Mtume, ukisoma kitabu cha Mkweli Mwaminifu juzu ya kwanza na ya pili, ukurasa 37 hadithi namba 52. Kasema Mtume, anapotawadha mja Muislamu na anapokosha uso wake, yanatoka madhambi ya usoni aliyoyafanya kwa utizamaji wa macho yake, yanatoka katika tone la mwisho la maji, na anapokosha mikono yake, basi anatoka madhambi yote aliyoyafanya kwa mikono yake. Kisha vivyo hivyo na mwili wote, mpaka anatoka msafi katakasika kila dhambi. Eti ndio maana utaona tawadha swala zote, yani kitendo cha kwenda kutawadha mikono na miguu, kwamba ukitawadha mikono hivi unaondoa dhambi ambazo umetenda kwa mikono. Ukitawadha uso unaondoa madhambi ambayo umetenda kwa uso. Ukitawadha pua, dhambi za kunusa. Hivi kweli vinaingia akilini kwamba dhambi zinaondoka kwa kutawadha kwenye moyo wako? Hivi ni mafundisho ya nabii wa uongo ambayo mtu mwenye akili timamu ambaye anatuliza akili hawezi kukubali, hata kama dini anasema hapana.
Lakini kuna Wakristo wanaamini kwamba Musa alipokuwa anavua kile kiatu alikuwa anaivua dhambi. Alipoambiwa mahali hapo unaposogea ni patakatifu, vua kiatu, alikuwa anaivua dhambi. Sasa dhambi zinakaa kwenye kiatu.
Hiyo ni mada nyingine kabisa. Ulipoongea figurative language, ndio metaphor ndio hiyo ya Musa kule. Hiyo ilikuwa ni kitu kingine kabisa ambacho alikuwa anaongelea tofauti na tunachoongelea habari za hapa, kwamba unapotawadha anaondoa dhambi, yani dhambi zinaondoka kwa kutawaza. Huu ni uongo. Dhambi inaondoka kwa kufanya toba ya kweli na ukatakaswa kwa damu ya Yesu, sio kwa kuoga. Huu ni uongo mtupu.
Lakini tunaona watu wanabatizwa, wanapobatizwa tunasema unauvua utu wa kale unauvaa utu upya kwa kubatizwa kwa maji ambayo sisi hata tunaona kabisa ni maji. Kuna tofauti gani na hayo maji ambayo mtu ananawa hapo kwa mikono kwenye mikono yake na usoni kwake?
Biblia imesema wazi, ubatizo huondoi dhambi, bali ni jibu la dhamiri safi, yani ni kama kiapo. Yani kubatizwa ni kama unakula kiapo cha kumfuata Yesu, sio kama unasafishwa dhambi. Hapana. Biblia imesema ubatizo huondoi dhambi, bali ni jibu la dhamiri safi kwamba nitamfuata. Yani kwa lugha nyepesi ni kiapo cha kumfuata Yesu, na wewe ni kutiwa muhuri kwamba wewe ni mali ya Yesu baada ya kusamehewa dhambi zako, baada ya kufanya toba. Sio habari mafundisho ya uongo eti utaona wewe mkono dhambi ziondoke. Kasema Mtume, ukisoma kitabu cha Mkweli Mwaminifu juzu ya kwanza na ya pili, hadithi namba 66 ukurasa namba 41. Kasema Mtume, ogeni siku ya Ijumaa, kwa naye oga siku hiyo basi nakuwa kafara kwake, yanafutwa madhambi yake baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa na nyongeza siku tatu. Hivi eti ukioga Ijumaa eti Mungu anakusamehe dhambi na nyongeza siku tatu, siku 10. Maana yake katikati ukitenda dhambi hapo unapeta, umeshasamehewa kwa sababu ulioga Ijumaa. Mwanzo kwa mafundisho ya uongo ambaye mwenye akili timamu wala vimwingii, ni vya uongo. Kwa sababu jamani, Waislamu waje kwa Yesu huko wanapoteza muda. Na hivi vitu vingine ninavyosema hapa Waislamu wengi hawavijui, ila tunapofundisha kama hivi ndio wanavijua, wakishagundua na kuja kwa Yesu kwamba tulipotea. Sasa aya Umu Aimana kwa kusafisha kwake mahali nabii amelala, akakuta chombo cha haja ndogo, akafanyiza nabii usiku, yeye kachukua na kunywa. Nabii akauliza, yeye akajibia kwamba amekunywa kwa kuwa alikuwa na kiu. Nabii akamwelezea kwamba hataumwa na tumbo umri wake wote, kwamba kitendo cha yeye kunywa haja ndogo ya mtume asubuhi, akasema hii ni tiba ya tumbo, hutoumwa tumbo maisha yako yote. Hivi na kuingia akilini hiyo. Haya, akasema mtume anapokuwa nabii anapotema mate au makohozi huwa yatui chini, bali kwenye vitanga vya maswahaba, na wanajipaka mate hayo au makohozi hayo kwa kutarajia ngozi yao isichomwe moto siku ya Kiyama. Habari zipo kwenye kitabu kinaitwa Majibu kwa Wasiokubali cha Sheikh Muhammad bin Ismail Baila, ukurasa wa 18 hadi wa 16, kwamba yeye Muhammad alikuwa anasema makohozi na mate wanadaka hivi, wanajipaka, wanasema hii ni kinga, ni bullet ya moto, hutaungua siku ya Kiyama. Hiyo inadhihirisha Muhammad ni mtume nabii wa uongo, alileta mafundisho ambayo hakuna nabii aliyefundisha, Hata akili ya kawaida wala yaingii, ni ya uongo kabisa. Haya, nimalizie hii sehemu. Tuliwe kusema mambo 10 yanayomfanya Muislamu kuwa mkamilifu. Mambo 10 kwamba anafanya Uislamu awe sawa. Ni kama amri ambazo ukizifanya kwenye Uislamu unakuwa vizuri. Haya ni mambo yanafanywa na watu wa kawaida kabisa. Anasema kufuga ndevu, kukata masharubu, kupiga mswaki, kusafisha ndani ya pua kwa maji, kukata kucha, kuosha mikono baina ya vidole, kung'oa nywele za kwapani, kung'oa nywele za mbeleni, mavuzi, upungufu wa maji. Yeye anasema hizi ni amri ama ni mambo ya Kiislamu, ukiyafuata unakuwa Muislamu safi. Hali mambo ya usafi wa mwili hata sasa imani anayafanya. Yeye kaja kusema ni sehemu ya imani ya Kiislamu kufanya mambo kama haya. Kwa Muhammad ni mtume nabii wa uongo, si kwa chuki, bali tunaongea kwenye mafundisho yake aliyokuwa amefundisha ambayo yanadhihirisha uongo wa Muhammad, kwamba mafundisho haya Yesu alisema mtawatambua manabii hawa uongo kwa mafundisho yao. Pia Muhammad alikuwa anapaka wanja huko mistaki niende, alikuwa mwingi wa aibu Muhammad, huko mistaki niende. Unaona, kwa Muhammad alikuwa anapingana na mafundisho ya manabii na Yesu mwenyewe. Kwa mfano ukisoma kwenye Luka 20:34 hadi 36, Yesu anasema jamani, peponi kule wanaoingia kwenye ule uzima wa milele hawaoi wala hawaolewi, huwa kama malaika. Yeye kaja kusema hapana, peponi kuna kuoa. Soma Qur'ani aya 47:15 au 56 15 23. Anasema peponi kuna kuoa, huko ataoa wanawake mahurain.
Qurani ngapi hiyo mwalimu?
Qur'ani 56 15 hadi 23.
Okay. Ngoja nisome kwanza kidogo hapo.
Wewe anze 21 hadi 23 hapo.
Qurani 21.
Isome aya.
Qurani 21. 25. Humo hawatasikia porojo wala maneno ya dhambi, isipokuwa maneno ya salama salama. Na wale wa mkono wa kulia ni yepi yatakuwa ya wale wa kuliani, katika mikunazi isiyo na miiba na migomba iliyopangiliwa na kivuli kilichotanda na maji yanayomiminika na matunda mengi, hayatindiki wala hayakatazwi, na matandiko yaliyonyanyuliwa. Hakika sisi tutawaumba mahuraini upya na tutawafanya vijana wanapendana na waume zao hirimu moja. Kwa ajili ya watu wa kuliani fungu kubwa katika wa mwanzo na fungu kubwa katika wa mwisho. Na watu wa kushotoni, je, ni yapi ya wa kushotoni?
Inatosha hapo kwamba atakuwa na wanawake mauraini watafanywa nini marekebisho. Soma na Qur'ani 37 48 49.
Na watakuwa nao wanawake wenye macho ya staa mazuri, hao wanawake kama mayai yaliyohifadhika, waingie kuulizana wenyewe kwa wenyewe, aseme msemaji mmoja miongoni mwao, hakika mimi nalikuwa na rafiki.
Unaona maneno hayo? Yeye Yesu amesema wanaoingia kwenye uzima wa milele hawaoi wala hawaolewi. Yeye kaja kusema huko ataoa wanawake mauraini. Tena sehemu nyingine anasema watakuwa na macho makubwa kama vikombe. Sehemu nyingine anasema atakuwa na macho makubwa kama yai ya mbuni. Hii piga mahesabu, yai la mbuni moja ni kama mpira wanaocheza uwanjani. Hasa mwanamke piga macho mawili kwenye hicho kichwa kinachobeba ile macho, kitakuwa ni kichwa ni mlima. Na mtu anaamini ujinga ule. Kwa ndio tunaambia jamani, Muhammad ni mtume nabii wa uongo ambaye alikuja kupotosha mafundisho sahihi yenye lojiki ya mitume na manabii ambayo angesaidia watu ili waurithi uzima wa milele. Yeye Muhammad kaja kuyapotosha na kuja kufundisha watu maneno ya nini? Ya uongo. Nimalizie bwana simulizi kwenye hoja kama si Wakristo kwamba Muhammad ni mtume na nabii wa uongo. Kwanza, Muhammad aliwahi kurogwa kwenye maisha yake akawa hajitambui. Unaposoma Qur'ani, msomee Qur'ani 17:47.
17:47.
Muhammad aliwahi kurogwa kabisa, akawa kama kichaa kabisa, hajitambui. Mtu Mwenyezi Mungu hawezi kurogwa akawa afikia kiwango cha kwamba kama mwehu, haiwezekani. Soma Qur'ani sura ya 17 ya 47.
47 anasema sisi tunajua vyema kabisa sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona, wanaposema hao madhalimu, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Haya imeisha. Sasa tuangalie hadithi hizi zinasema madhalimu ni waongo au ni wakweli.
Okay.
Tunaposoma kwenye Qur'ani tafsiri ya Sheikh Abdullah Farisi chapa ya 8 ukurasa 977, na kwenye Qur'ani tafsiri ya Imam Mayunga, tafsiri ya Imamu Ali Mayunga ukurasa 539 inasema hivi: athari ya uchawi juu ya mtume.
Swali la pili jitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya mtume naye akawa mgonjwa, na ili kuondoa athari hiyo ya uchawi, Jibrili alikuja kumpa maelekezo mtume ya kusoma sura hizi, ile sura ya Ikhlas ile. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hili kwamba ikiwa hadithi za kurogwa mtume zile zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama mtume aliweza kuathirika kwa uchawi na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yatokana na athari ya uchawi juu yake hatujui. Si unaona kitu hicho? Wanasema hivi, aseme na katika mafundisho yake kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatokana na nguvu ya uchawi na mangapi yatokana na Allah hatujui. Si hayo tu, bali wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haiwezekani hata kule kukaidi kuwa mtume aliweza kushawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi, kuwa alimjia malaika kama ilivyo katika Qur'ani 17:47 wanaposema au madhalimu ninyi mfati kwa mtu aliyerogwa. Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa ni kweli mtume aliweza kuathirika na kuongozwa na uchawi. Katika hali hiyo anasema wajui mafundisho mangapi yalitokana na Allah na mangapi yalitokana kuongozwa na nini? Na uchawi. Kwa unaweza kuona Muhammad ni mtume na nabii wa uongo. Na mke wake Aisha anasema alirogwa akafikiwa kiwango cha kudhani ameshaingilia wake zake na kumbe hajawaingilia. Anasema Aisha, Sahih Bukhari hadithi namba 660 juzuu ya 7, unaipata kwenye Arua al-Marjani juzuu ya 3 ukurasa 822 hadi 83, hadithi namba 1412. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha amesema Mtume wa Allah alirogwa mpaka akawa anaona kama anawaingilia wakeze na hali ya waingilii, na huu ndio uchawi mbaya mno unapokuwa namna hivi. Yaani una mtu ana densi akiona muingilia mke wake, kumbe ni uchawi tu. Na mke akasema, jamani, ukishafikia hali hii, ukifikia uchawi namna hii, wewe umevurugwa mazima. Kwa mtume Mwenyezi Mungu wa kweli hawezi kurogwa. Wanapata majaribu na mitihani mingine, lakini si kurogwa. Maana kurogwa ni masuala ya nguvu za kuzimu za giza, hazimuwezi mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunapowaambia kwamba Muhammad ni mtume na nabii wa uongo, si kwa jaziba wala chuki, bali ni kwa ushahidi wa mafundisho yake yanayodhihirisha wazi kwamba nabii wa kweli wa Mungu hawezi kufundisha mafundisho kama haya. Insha kuwa mtoto kwa miaka 6 inajulikana. Alimoa Aisha akiwa na miaka 54, Aisha na miaka 6. Akamwingilia kimwili Aisha na miaka 9, yeye na miaka 57. Sasa katika hali ya kawaida mpaka leo, bwana simulizi, mwanadamu mwenye akili timamu hakuna kufanya jambo hilo. Yaani wala vitu vingine havihitaji maelekezo ya maandiko wala nini, akili Mungu aliyokupa tu. Ndio maana Mungu ametupa akili ya kutambua
Lakini ni dhambi.
nini?
Ni dhambi hiyo.
Yaani tuseme, yani kusema dhambi kabla mrahisishia, yani ni uharibifu wa kiwango cha hali ya juu. Baba la miaka 57 unafukamia kitoto cha miaka 9. Kweli?
Si ndio? Yaani kwa mfano katika hukumu ya Mungu, Mungu si ametupa sheria zake wanadamu, hilo litakuwa moja katika dhambi.
Yaani hiyo sio kama ni dhambi, ni uovu wa kutisha. Hivi kweli unajua vitu vingine niwaambie hivi. Ndio maana maandiko yanasema Mungu, yani dhamiri tu itakuwa na hukumu watu. Unajua dhamiri hii ni msema kweli wa wazi. Kuna mtu ukifanya akili na goma kwamba hivi sio sawa. Kwa Muhammad ni mtume nabii wa uongo kwa vigezo na hoja ambavyo nimevitoa. Mungu awabariki. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa. Kwa mawasiliano namba zangu ni 0788 50 81 24 au 0769 97 69 67. Tunawapenda Waislamu, tunaongea mambo yao kwa nia njema ili muokoe zenu mje kwa Yesu. Hakuna njia nyingine ya kuingia kwenye uzima nje na Yesu.
Kumfuata Muhammad umeingia kwenye eneo ambalo sio sahihi. Muhammad ni mtume na nabii wa uongo kwa sababu alikuja kupiga mafundisho ya kweli ya mitume na manabii yaliyomlenga Yesu. Maana manabii wote waliongea kuhusu Yesu, walielekeza Israeli na dunia nzima kwa Yesu. Wote akifa akija huyu anaelekeza watu kwa Yesu. Muhammad kaja kuwapinga kujielekeza kwake. Mungu abariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.